Haya basi, karibu tena Radio Jambo na kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi. Kipindi cha kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4. Na kama kawaida wakati kama huu huwa ni wakati wa patanisho, na naona wengi tayari washatuma ujumbe zao za patanisho, na producer tayari amechagua mmoja ambaye ningependa tuweze kumpatanisha kwa siku ya leo. Kwa hivyo yule ambaye tunampatanisha ni ushabiki ambaye anasema jambo patanisho Gidi na Ghost, mimi naitwa Peter Njiru ambaye ana miaka 38 kutoka Embu. Naomba munipatanishe na mke wangu ambaye anaitwa Eunice ama Mama Faith ambaye pia ana miaka 38. Na nasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 6 na tuko na watoto watatu ambao nilimpata nao. Nilikosana na bibi yangu Eunice last month baada ya kunishuku niko na mpango wa kando. Nisaidieni please, hataki kuniona kwa hivi sasa. Amekodisha nyumba yake kivyake hapa Kirinyaga na mimi pia niko Kirinyaga. Okay, kwa hivyo Njiru, bwana Peter, ningependa uweze kushika simu yetu ili tusikie haya mambo yako na tuone vile tunakusaidia. Kwa hivyo naomba tafadhali
Please enter your password followed by the pound key.
simu yetu ili tuzungumze na tuone vile tunakupatanisha hapa Radio Jambo.
Thank you.
Halo.
Bwana Njiru, habari gani?
Nzuri sana.
Huyu ni Gidi hapa, niko na Ghost Mulee. Tayari tumeona ujumbe wako hapa. Unasema nini ilitokea kati yako na mke wako?
Okay, hii tuliko sana kidogo kwanza ndiye atoke.
Mm. Mhm.
Ya tulikunja hapa tukakosana kidogo hapa kwa nyumba na ndio anapenda kelele.
Mm.
Ya akaambiwa atoke juu kulikuwa kubaya hiyo siku.
Mm.
Huyo msichana wake ndio kwanza tulikosana na yeye kidogo.
Mhm.
Akaanza kuongea mambo mengine mabaya, kunitukana.
Mm.
Unaona, lakini mimi sikuwapiga.
Mhm.
So landlord akasema atoke
Mm.
yeye aende.
Mhm.
So after that ndio mimi nilikuwa nalipa nyumba,
Mm.
alienda karenti nyumba yake.
Mhm.
Ya saa juzi tu lazima ndio na mimi hata kama alihama nilikuwa tu naenda kwake na nashughulika.
Mhm.
Ya lakini last week ndio aliniambia hataki kuniona.
Mm. Okay, nikijaribu kuelewa Bwana Njiru, unasema baada ya huyu mke wako kuondoka na kukodisha nyumba yake, bado ulikuwa unamtembelea kule alihamia. Okay, lakini sasa hivi amesema hataki kuona. Na pia unasema ulimoa na watoto watatu. Hao watoto wana umri gani?
Kuna 30 years
20 years.
na 12 years na 4 years.
20 years, 12 years na 4 years. Kwa hivyo ni nani ulikosana na kati ya watoto watatu? Kwa sababu umesema kuna msichana wako ulikosana na yeye.
Ni mama yake.
Oh, ulikosana mama yao.
Kwanza tukipigana hivi tu, lakini sisi hatukuanga tuna hiyo shinda hiyo kubwa.
Mm.
Sasa msichana ndiye alikunja na mambo mengine yani makubwa, yani kaanza kutukanana vibaya vibaya sana mpaka watu wa ploti wakakasirika.
Kwa hivyo huyo msichana kama hakuwa anataka ukae na mama yake,
Sasa hapo hapo sijawahi elewa juu mimi hatukuanga tumekosana na yeye, tunashughulikia na kila kitu.
ulikuwa unashughulikia hiyo familia kila kitu.
Kila kitu mimi hata kuna kitu nimewahi mwambia ati anisaidie ama nini.
Mm.
Ya
Na umekaa na huyu mke kwa muda gani?
6 years.
6 years. Na hawa watoto watatu.
Yeah.
Kwa hivyo umekuwa ukishughulikia hata hawa watoto watatu.
Nilimuoa akiwa na mimba.
Mimba ya huyu mtoto wa nne.
Watatu sasa.
Huyo mtoto wa tatu ambaye sasa hivi ana miaka 4. Okay. Na mimba ikuwa yako.
Hapana.
Mm. Kwa hivyo sasa
Lakini mimi bado watoto nawapenda bwana Gidi. Mimi wanga napenda watoto sana.
unapenda watoto. Kwa hivyo ni yako.
Ya, na watu wao pia wananipenda, hata jana tulikuwa na wao.
Mm.
Ile kitu yenye inanishangaza, mama yake aliniambia ati hata hataki nione mpaka watoto.
Okay, na ujui ni nini uliwakosea.
Ati,
Kwa hivyo kwa sababu unasema haukuwakosea, haukumkosea.
ya ali oh ile mimi nafikiria chenye alikuwa anaona ni kama yani yenye nafikiria ni kama aliona kama nimemkosea nayo.
Mm.
Kuna mtu hapa mimi nilikuanga broker
Mhm.
wa avocado.
Mm.
Sasa pahali avocado zilikuwa zinachunwa,
Mm.
huyu mwenye kununua anakuanga maadui.
Anakuanga adui na nani?
Yaani ni familia, yaani ni familia moja lakini wanga haisikizani, unaona eh?
Mm.
Sasa mwenye kununua
Mhm.
alinitumia mimi nikiwa kama broker.
Mm.
Sasa nikamtext message nikamwambia kuja kwa nyumba, sasa niko peke yangu.
Mm.
Sasa wakati bibi alienda akaona message,
Mm.
yeye akafikiria ni kwa kando. Nikamjaribu kumwambia fanya hivi, chukua hiyo namba
Mm.
we ipige
Mhm.
uulize ni nani.
Okay, Bwana Njiru, kwa hivyo wewe unasema mke wako amekasirika na wewe kwa sababu ulikuwa unawasiliana na mwanamke mwingine ambao unasema ni broker wa avocado, lakini mke wako alikuwa nadhani ni mpango wa kando. Hivyo ndio unasema.
Hata si mwanamke by the way. Nasema aje,
Eh,
yaani huyu mwenye kununua avocado
eh,
alikuwa mwanamume.
ehe.
No, wakati bibi aliona message,
Mm.
yeye alifikiria ni mwanamke.
Oh, alidhani ni mwanamke.
Ya, mpaka hapo tunaelewana.
Tunaelewana.
Haya, nikamwambia kama unafikiria ni mwanamke, pengine tunakuanga na tunaongea na yeye,
Mm.
juu hii namba yake iko hapa,
Mm.
we ichukue ipige saa hii.
Okay. Bwana Njiru, time inaenda sana, wacha tupigie mke wako ili muongee, sawa?
Sawa
Haya, shikilia hapo kidogo tu. Njiru na maelezo mengi sana, kwa hivyo wacha tupigie mke wake waweze kuzungumza. Na dakika 46 tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile Bwana Njiru anajieleza vile alikosana mke wake. Maelezo yake amechukua muda sana. Anasema hata huyo broker ambaye mke wake alikuwa nadhani ni mpango wa kando ni mwanamme, ni vile tu anasema walikuwa maadui, kwa hivyo angeweza kufanya mambo yake kwa njia ya wazi pale. Wacha tumpigie huyu mke wake Bi Eunice tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password, followed by the pound key. Thank you.
Kwa hivyo tunamtafuta Eunice, tunamtafuta Eunice.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hello.
Hello, Eunice.
Eh?
Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Eh, nasikizanga.
kabisa.
Sasa kuna mzee wako ametumia SMS hapa, anatuambia kuna vile mlikosana, kwa hivyo alikuwa anataka kukuomba msamaha.
Eh. Eh. Eh.
Huyu ambaye anaitwa Peter Njiru, unamjua?
Eh.
Ametuma SMS hapa Radio Jambo patanisho na alikuwa naomba kama anaweza kupatia na tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mm. Mm.
Na sijui yeye anatuambia ati kuna jamaa alimtumia message na huyu jamaa sijui ni broker mmoja sijui wa avocado, eti wewe ukadhania kwamba ni mpango wa kando.
Mm.
Sijui kama ametudanganya hapo ama ni ukweli.
Hai, hapo ni uongo.
Oh, ni uongo.
Eh.
Ilikuwa ni mwanadada ama mama?
Nani alimtumia ama?
Yeye alituma ama alitumiwa?
Anasema alitumiwa message.
Si yeye ndiye huwa anatumiwa, sio mimi.
Ni nani huyo?
Sasa sijui huwa nani huwa, si ni mwanamke?
Oh, ulithibitisha ni mwanamke. Ah, na ndio maana ulikasirika.
Si ndio?
Ah, okay. Kwa hivyo wewe uliconfirm huyo ni mwanamke
Kabisa.
ambaye amekuwa
Na hata si mara moja.
hata si mara moja.
Imekuwa ni kama kawaida tu.
Oh, ni kitu ambaye amezoea.
Ni mazoea.
Okay, Bwana Njiru,
Naam.
huyu broker wa avocado ni mwanamke. Mke wako tayari ameshafanya investigation na akajua ni mwanamke.
Okay. Mimi nitafanya hivi, Bwana Gidi, mimi siongeangi uongo. Mwambie hapa ni mwenye tulikuwa na ndilo na yeye anunua avocado huku kwa Mama Joan, ni huyu jirani wake anamjua. Ya, anamjua si ama tu hata akitoka pale yako kazi, yeye akunje amuulize tu asikie.
Na hata tayari amekata simu. Hebu shikilia nimpigie tena. Amekata simu. Vile amesikia tu sauti yako amekata simu. Hebu tujaribu kumpata tena. Shikilia kidogo tu.
Please enter your password, followed by the pound key.
Acha tujaribu kumpata tena. Eunice amekata simu yake.
Thank you.
Tuone kama ataweza kupatana.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Aya. Aya, aya, aya.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Eunice amekata simu na amezima simu. Hiyo si ni kuzima.
Ni labda ni moto kuisha juu.
Unadhani moto kuisha?
Because yeye amekuwa anaongea tu vizuri.
Sasa moto ikiisha tutafanyaje?
Ndio nashangaa Gidi.
Alafu
Ai.
Please enter your password, followed by the pound key.
kwa hivyo acha tujaribu tena.
Ai.
Acha tujaribu mara nyingine tena.
Thank you.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Kama moto imeisha ama labda amezima simu, hiyo ndio ripoti ambayo inatokea pale. Bwana Njiru, mke wako ni kama simu yake imekatika na sasa hivi inasemekana hapatikani tena.
Naam.
Sijui kama amezima ama labda moto imeisha, tuelewi.
Mimi labda ni network.
Oh, yuko kuna shida ya network eh?
Ni labda kwa huko chini pengine kwa mto.
Lakini sasa nani Bwana Njiru, kama amesema yeye hataki mambo yako tena, mbona ung'ang'ane tena kumfuatilia? Si uchukue muda wako uangalie kama labda bado ana hasira, utulie, ama uamue uende umove on.
Sasa ndio nilikuwa tu nataka tu nijue yani neno lake la mwisho, ikiwa tu kama ameamua tu ni kumove on, mimi tu nitakubali.
Oh, itabidi utaweza kukubali.
Ya, ingawa tu nitakuwa nikisikia machungu Bwana Gidi, kuongea ukweli nikiwa kama mwanaume. Ya, na mimi najua tu Wakenya wananisikia. Kama ukiwa mwanadada akiwa na mimba na ushughulike Bwana Gidi,
Na watoto mimba na watoto wengine wawili eh?
ya, na mpaka mtoto akazaliwa nikamlea mpaka pahali amefika, na by the way ananipenda sana. Mimi pia nawapenda. Yani mtu atasikia vibaya kwa moyo juu yani kama ukubaliwi hata at least hata kuona mpaka watoto. Ingawa tu si wangu tu, bado mimi tu ninawapenda juu unajua tumekaa pamoja, yani tumezoeana. Ya.
Okay, kwa hivyo unahisi uchungu kwamba umelea huyu mwanamke na watoto wake wawili pamoja na huyu ambaye alizaliwa, kwa sababu ulimchukua akiwa na mimba na watoto wawili, umewalea wamefika umri, alafu ndoa yenu inasambaratika. Hiyo ndio uchungu ambao unahisi.
Na mimi tu nilikuwa mimi sikuanga tena na ubaya na yeye. Ya, mimi tu nilikuwa tayari kuwajibika kwa kila kitu.
Lakini Njiru, acha nikwambie, Unajua wanaume sisi huteleza wakati mwingine. Si ni kweli?
Ni kweli.
Na hao wanawake pia huwa kuna vile wanafuatilia mambo yetu.
Ni kweli.
Uende ikawa hata kama unakana ndugu yangu, uende ikawa kuna vile amefanya uchunguzi na akaweza kujua kwamba ni kweli ulikuwa na mpango wa kando, lakini wewe unakana tu kwa sababu hautaki kukubali.
Bwana Gidi, mimi wanga ni mtu amejipea heshima, na mimi unaona mpango wa kando ama kutoka nje ya ndoa, hiyo sijawahi fanya na sitawahi fanya. Na sisemi ile ati juu watu waniona nikiwa ati kama mimi ni mzuri sana ama najipendekeza, lakini ni ukweli yenye kwa moyo wangu juu hata Mungu anajua.
Kwa hivyo mke wako anakuwekelea.
Sa unajua shida yake, kwa tu nikuulize, unawezaje kuwa na mpango wa kando? Halo,
Takusikia.
Tunakusikia.
unawezaje kuwa na mpango wa kando mwenye anakupigia simu na unaambia bibi yako chukua hii namba hii unashuku ni mpango wa kando, ipige.
Kwa hivyo wacha nikuulize Bwana Njiru, wewe ukiangalia unashuku mkako amekuacha kwa nini kama si mpango wa kando?
Hiyo ndio anafikiria sasa
Na wewe nakuuliza unashuku amekuacha juu ya nini?
juu ya hiyo message aliona, nafikiria ndio sababu.
Juu ana Okay. Haya, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu mara nyingine. Ikishindikana itabidi tupatie na jambo kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Haya, shikilia kidogo nijaribu tena kumpata Mama Eunice.
Please enter your password, followed by the pound key. Thank you.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Haya, ni wazi kwamba Eunice hapatikani, kwa hivyo itabidi tukubali. Aliongea kidogo, simu ikakatika na hadi wa sasa hatujaweza kumpata tena. Njiru hapatikani, simu yake bado inasema hapatikani.
Naam.
Kwa hivyo ningependa tu labda ikiwa labda nakusikiza, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia, alafu wanajambo pia waweze kupatia ushauri, eh?
Yeah.
Haya, mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
Mama Fei, mimi najua tu nafikiria tu mimi natokanga nje ya ndoa, lakini tu nikitaka kukwambia hivi mbele ya Mungu, mimi ndio toka nje ya ndoa. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ikiwa kuna pahali pengine nimekukosea bila kujua, mimi naomba msamaha na ninaomba unikubalishe mimi nione niwe naona watoto, juu itakuwa machungu kukaa na watoto tupendane, kisha utuseparate. Hiyo tu itakuwa ni hatia mpaka mbele ya Mungu. Ningekuomba tu kama kuna makosa unisamee, turundiane, tuendelee na life yetu, na nitapandilisha tabia pengine kama kuna tabia naweza kuwa nikifanya zenye sikupendezi, nitapandilisha. Uniambie tu makosa yangu ni hii na hii na nitarekebisha.
Okay. Haya, Bwana Njiru, pole sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia, na tunakutakia kila laheri, na kwa mengi zaidi wanajambo watakuwa na kupatia ushauri, eh?
Sawa, nimeshukuru.
Haya, asante sana, uwe na siku njema.